Neno lako ni taa ya miguu yetu, neno lako ni chakula cha uzima. Bwana, tunakusihi uzungumze nasi ili neno lako liweze kukaa ndani yetu, litumulikie mahali pote tutakapopita, litupe nguvu ya miaka mingine baada ya miaka hii 60. Mungu, tunakusihi zungumza nasi kupitia vinywa vyetu hivi, lakini neno litoke kwako, kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Ndugu zangu, kwa Jubilee hii nimependa tusome au tushangilie pamoja na mwimba Zaburi, Zaburi ile ya 150. Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mavumo ya baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Haleluya. Tuketi tafadhali. Katika Injili ya Luka sura ile ya 19 kuna mtu mmoja ambaye vijana huwa wanapokuwa katika Sunday school hupenda sana kusikia habari yake. Ni habari ya Zakayo. Zakayo, habari ile huwa inavuta kwa sababu kwanza tunaambiwa alikuwa mfupi wa kimo, na alikimbia akapanda juu ya mti amuone Yesu ni wa namna gani. Hatujui nia ya Zakayo ilikuwa nini. Hatujui nia yake ya awali ilikuwa nini, kama ni kukutana na Bwana Yesu au kumuona tu Yesu anafanafananaje. Inawezekana umekuja katika ibada hii unataka kuona Jubilee inafanafananaje. Inawezekana umekuja katika ibada hii kuona kwaya zilizopambwa vizuri kama hivi, lakini Yesu alikuwa na nia moja ambayo natamani nia hiyo ikutane na maisha yetu. Alikwenda chini ya ule mkuyu. Wakati wengine wanaona barabara, Yesu aliona kwamba kuna kitu juu ya mti kisicho cha kawaida. Labda wengine wanadhani Zakayo alikuwa mtu wa kawaida kawaida. Alikuwa na wadhifa wake Bwana, alikuwa na cheo chake. Yesu aliyekuwa anafuatana na watu wengi alikwenda chini ya ule mti akamtazama Zakayo, akakutana na macho ya Yesu. Najua watu wengi waliokuwa wameongozana na Yesu, na wao Yesu aliposimama na wao walitazama juu, lakini Zakayo hakuangalia macho ya watu wengine, aliangalia macho mawili tu ya Yesu. Natamani asubuhi hii na siku hii ya Jubilee ukutane na macho ya Yesu. Halafu kwa dhahiri kabisa, alipokuwa Yesu anaangalia na watu walipomuona Zakayo, lazima kulikuwa si Zakayo yule, lakini Zakayo hakusikiliza sauti nyingine, na ndiyo maana alisikia amri ya Yesu alipomwambia Zakayo, shuka. Yawezekana leo ukawa umesikia mambo mengi, lakini baba yetu askofu mstaafu amesema hapa juu ya kukutana na Bwana Yesu, na kwamba sauti hiyo tuisikie na itakuwa ndio Jubilee nzuri sana. Nimependa habari hii ya Zakayo kwa sababu Kwa akili za kibinadamu, baada ya matukio yote unayoyafahamu wewe, na hasa Baba Askofu, mtaalamu wa Agano Jipya, hatujui baada ya Zakayo kukutana na Bwana Yesu akaenda kule nyumbani, tena hata hakumwambia mke wake kwamba tutakuwa na ugeni, lakini alimkaribisha Yesu. Inawezekana mama Zakayo alimwangalia Zakayo, unakujaje na wageni kama hao? Zakayo hakuhangaika. Alichofurahi ni kukutana na yule mtu aliyemshusha kutoka juu ya mti. Katika akili ya kibinadamu, na ndiyo nilichotaka sana kusema hapo, ule mkuyu haukuwa wa kawaida. Alikuwa na mikuyu mingi katika nchi ile, lakini mkuyu ule ambao Zakayo aliupanda, na kwa kupanda mkuyu ule Yesu alimuona. Nina hakika kila alipokuwa akipita pale, Zakayo alikuwa akisimama anasema, mkuyu huu, mkuyu huu. Na mimi nataka niwaambie ushuhuda. Sikukutana na Bwana Yesu kupitia mahubiri na semina kama neema iliyopo siku hizi. Sikukutana na Bwana Yesu kupitia shuhuda zingine, lakini nilijiunga na kwaya. Kwaya ndio mkuyu wangu. Kila ninapoona kwaya nauona mkuyu ambao Yesu alinikuta kule. Lakini sikuimba tu. Siku moja mzee mmoja kama niliyoiona leo, Mzee Jali Baba Askofu amesema maneno mazito sana kwamba tunaweza tukaimba tukaishia kuimba mahali hapa, lakini tusiende kuimba kule mbinguni. Jubilee ya kweli kwa kwaya kuu ya Cathedral ni kwamba tarehe kama ya leo, na wewe ukubali leo kwamba nimepita ulimwengu. Ulimwengu ni mzuri, lakini natamani ulimwengu nini? Ujao. Yaani usije ukawa unahangaika kutafuta tarehe gani niliokoka. Wewe ukisikia Jubilee unasema ndio hiyo hiyo ya kwangu. Na kushauri na wewe leo uichukue, ili mkuyu huo mliopanda wa kwaya uwe mkuyu wa maana sana katika maisha yako. Haitatusaidia hata sisi washarika wa Cathedral, haitatusaidia washarika wa dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki kusifu kwaya yenye miaka 50, lakini haijamshusha yoyote kwenda kwa Yesu, lakini haijakushusha wewe binafsi kwenda kwa Yesu. Laiti kama fursa hii ambayo Mungu ametupa ya kuwa na kwaya iliyohubiri miaka 60 iwe na thamani. Serikali zetu siku hizi wakiona umesema umejenga jengo, wanakuambia hebu thamani yake ikoje, value for money. Tunaposema kwaya ina miaka 60, tuone value, yani tuone watu wanatembea katika kweli, watu wanamjua Yesu. Tunaposikia dayosisi ina miaka 130, tuone kabisa dayosisi hii injili imekaa miaka 130. Hakuna kusengenyana, hakuna kubaguana, hakuna kunyosheana vidole, hakuna kuunda vikundi vikundi, kwamba hawa wameamua kwenda kwa Yesu. Ndipo Yesu anaweza akasema leo hii wokovu umeingia katika dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Yesu hakuja katika dunia hii kuja kutufurahisha, na ndio maana mzee mmoja rafiki yake Baba Askofu Jali ninaye kule nyumbani amenishangaza sana. Ameandika mambo ambayo Yesu hakuyafanya. Anasema Yesu hakuwahi kufurahi na kusema yani kufurahi, bado alikuwa analia kwa sababu anaona bado kazi yake haijatimia. Ndugu zangu, Katika Zaburi hii niliyoisoma, kama zaburi zingine tano zilizotangulia, neno ambalo linaanza ni haleluya. Haleluya ni neno la kawaida la Kiebrania. Maana yake Bwana asifiwe. Yaani maana yake zumbe Yesu atogolwe. Ndiyo maana ya haleluya. Kwa hiyo hata unaposifu kusema haleluya Bwana asifiwe, ni kama unaendelea tu. Nimechagua zaburi hii ili tu kwa dakika chache tuangalie jinsi ambavyo kusifu, sifa zinampasa Mungu. Ibada kwa kawaida huwa haikamiliki kama haijatanguliwa na sifa kwa huyo tunayemwabudu, yani Mungu. Hata ukiangalia katika mtiririko wa kitabu chetu, ziko sifa ambazo tunampa Mungu wetu. Kusifu au kumsifu Mungu kunaweza kuwa kwa namna nyingi, lakini kwa muktadha wa siku hii ya leo ya Jubilee ni kwa jinsi ya kundi hili linalosherehekea miaka 60 limekuwa likimsifu Mungu. Zaburi hii inatuambia mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, yani Mungu wetu aliye mtakatifu, anahitaji kutafuta patakatifu pekee. Anasema msifuni katika patakatifu pake. Yaani msifuni Mungu patakatifu pake. Mioyo yetu inapokuwa haina hila, mioyo yetu inapokuwa katika kiti chake, sifuni patakatifu pake. Hata Ezekiel ukienda kusoma 37 kuanzia mstari wa 26, tena mtafanya agano la amani pamoja nao, nami nitaweka na kuwazidisha na kuzidisha patakatifu. Yaani Mungu ataweka agano na atatuzidishia patakatifu. Nitaweka katikati, tena nitakuwa Mungu wao. Mungu anaahidi. Tunapokwenda kupatafuta patakatifu, tunapoingia na kutoka katika ibada, tunapokwenda makazini kwetu tukitamani utakatifu, Mungu atakuwa Mungu wetu. Tena katika Zaburi hii tunapewa jibu, kwa nini wanadamu tumsifu Mungu? Kwa nini amechagua wanadamu peke yake ndio wamsifu Mungu? Ingawa Biblia inasema na waimbaji wengine wamesema hata ndege wanamsifu Mungu, lakini sisi tulioumbwa kwa mfano wake, akaweka akili, tuna kila sababu ya kumsifu Mungu. Tunamsifu Mungu kutokana na matendo yake yaliyo makuu mno kwetu, mno katika maisha yetu. Yaani matendo ya Mungu aliyotutendea sisi ni makubwa mno. Matendo ya Mungu aliyoitendea dayosisi hii ni makubwa mno. Tuna kila sababu ya kumsifu Mungu. Matendo aliyoitendea kwaya hii inayosherehekea miaka 60 ni makubwa mno. Mwimbaji mmoja nilisema nitamtafuta, aliimba mistari michache tu, akasema ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu Kuorodhesha mambo aliyonitendea huyu Mungu siwezi hata kuiona siku ya leo, siwezi kueleza. Hata mlioanza nao kuimba kwaya hii, wengine hawako katika dunia hii, lakini wewe upo. Wengine wameteleza, lakini wewe umesimama. Ametenda maajabu. Wengine bado wamesimama katika ushuhuda, lakini wengi wengine hawako katika ushuhuda. Hata hilo ni maajabu. Watoto wako, mke wako au mume wako bado mko pamoja, huo ni muujiza. Wengine wanadhani tu kwa sababu ulifunga ndoa kwamba kifo kije kitutenganishe. Kawaulize wenzako, unastahili kusema umetenda maajabu. Kawaulize wenzako, wamejitahidi sana lakini haijawezekana. Hata watoto wanakuheshimu, unafikiri ni kwa sababu uliwazaa. Kawaulize wenzako. Mama mmoja kila wakati nawaambia watu, sitamtaja jina lake kwa sababu mama yangu yuko hapa, atakuwa anamjua. Yuko mama yangu hapa, mama Bibiana Senga, anamjua. Yaani hii ni habari ya kweli kabisa. Binti mmoja alimwambia mama yake mambo mazito sana. Sasa mama huyo tulikutana naye barabarani, anaongea mwenyewe. Umekutana na watu wanaongeongea wenyewe? Kwa kuwa uongei huwezi ukajua. Huo pia ni muujiza. Mungu kukupa amani ya kwamba una amani, hiyo ni muujiza. Nilikutana na huyo mama, ni msomi huyo mama, ni msomi mzuri kweli kweli. Nilimwambia mama, Bwana asifiwe. Akashtuka kweli kweli. Nikamwambia mama, nakusalimia. Akaanza tu kabla hata kunijibu, anasema yani mtoto wa kumzaa mwenyewe. Ndio sentensi aliyokuwa, mtoto wa kumzaa mwenyewe. Kumbe kwa kufupisha, yule mama kama mama wengine wengi alikuwa ameamua kumkanya mtoto wake juu ya maisha anayoendelea nayo. Yule binti akasema, oho mama, ukinifuatafuata hata baba sasa nitamchukua. Wewe unavyoona watoto wanakuheshimu, unaona watoto wako hawali madawa ya kulevya, hawavuti madawa ya kulevya, unafikiri ni sawa tu. Ametenda maajabu. Ndio maana tunashindwa hata kueleza. Tena hujamuomba sawa sawa, isipokuwa huruma zake ni za ajabu. Huyu Mungu ambaye anastahili kusifiwa, huyu hata huruma zake ni za ajabu kwetu. Anatuhurumia, anatupa hata yale ambayo hatujayaomba sawa sawa, lakini kwa huruma yake anatupa. Tunamsifu jinsi alivyo na pendo kwetu, tena pendo la ajabu, tena hata akamtoa mwana wake wa pekee atufie pale msalabani, tena kwa ajili ya dhambi zangu mimi na kwa ajili ya dhambi zako. Ndio maana mwimba Zaburi akasema, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Lakini neno la Mungu pia linatukumbusha, na Baba ametukumbusha hapa, nimeshangaa sana. Akasema kusifu kwa wapata uongofu wa, kwa wapasa uongofu wa moyo. Yaani usisifu tu kama kasuku, lazima itoke moyoni. Jana katika kutafakari tu, katafakari, mara nyingi tunawaambia watu, jamani, tuwe ndani ya Yesu. Hata leo tunakumbushwa kuwa ndani ya Yesu. Kuwa ndani ya Yesu unaweza ukapata tafsiri nyingi. Labda unadhani katika utumishi, kuwa ndani ya kwaya, ndani ya vikundi, ndani ya mabaraza ya wazee, ndani ya utumishi. Lakini nilipata neno jipya kutoka kwa Bwana Kwamba haitoshi tu kuwa ndani ya Yesu, bali yeye pia awe ndani yetu. Yaani hivyo vitu vinakwenda pamoja. Sisi tuwe ndani yake, ndani ya utumishi, lakini na yeye awe ndani yetu. Ndugu zangu, kuimba ni kuzungumza na Mungu. Ni kuzungumza na Mungu. Martin Luther anasema, tafsiri yake sio nzuri sana niliyoweka. Anasema ukiondoa neno la Mungu, yani zaidi ya neno la Mungu, anasema next to the word of God, uimbaji ni jumla ya sifa kwa Mungu. Tena anasema ni zawadi ambayo Mungu ameweka kwa mwanadamu, kwamba unaweza kuzungumza na Mungu kwa kutumia nyimbo. Asubuhi ya leo nilifungua kitabu changu nikasema sasa nimuombe Mungu, lakini nikakuta ninasukumwa tu kwamba sala yangu, kwa sababu leo tunakwenda kwenye Jubilee, sala yangu iwe kwenye wimbo. Nikakuta nafungua kitabu 149, nikakuta wimbo namba 149. Anasema chini ya bawa lako e Yesu nifiche. Hiyo sio sala jamani. Hutaki kufichwa na Bwana Yesu wewe? Hebu tuimbe leo, si Jubilee. Bwana asifiwe. Si mnaufahamu wimbo eh? Haya. Chini ya bawa lako e Yesu nifiche, unipe raha kwako kwenye mambo yote, na uwe yote na zote ni na amani. Sasa fungu la pili anakwenda kwenye toba, anamuinua Mungu. Hebu tuimbe ile pia la pili. Nisamehe makosa, nioshe kwa damu, unipe nia safi na penzi mapya wako na amani yako. Yani na mapenzi mapya, yani ndio yale maisha mapya yasema Baba Askofu hapa. Na Yesu alisema huwezi divai mpya ukaweka kwenye kiriba kikuukuu. Na mmoja aliniambia hapa kwamba kwaya ya Kimara ni kubwa, sio kuukuu. Nataka kuwashuhudia, hata mnapoona wanaimba wanamtanguliza Yesu, mnapoona kwaya kuu ya hapa Cathedral mpaka kufikiria kuwa na neno la shukurani kwa Mungu, hawa sio kuukuu. Inawezekana wewe mmoja wapo upo, kwa sababu Hata Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini mmoja alikuwa na ukuukuu. Kama uko pale leo, ndio siku yako useme na mimi natamani kuwa na maisha mapya, na wewe uweze kuimba kama alivyoimba huyu kwamba kumbe na kwa amani yako nipate furaha. Ndugu zangu, Mungu ametupa fursa hii sisi waimbaji, ni fursa ya pekee sana. Kazi ya mwimbaji ni kazi ya malaika. Mungu angeweza kuimbiwa na malaika tu, lakini ametupa sisi. Ninaposema hapo si tu kwa ajili ya kwaya, hata wewe unayeimba katika nyimbo za ibada, nyimbo hizo ziliwapasa waimbe malaika, lakini amekuruhusu na wewe na mimi tuimbe. Kumbuka, kumsifu Mungu kwa pasa waongofu wa moyo. Leo tutakapotoka katika ibada hii, tuhakikishe kuwa na sisi ni miongoni mwa hao waongofu wa moyo. Tuko tayari na sisi kusema kwamba sasa nina maisha mapya katika jina la Yesu. Tutambue nafasi yetu waimbaji. Utakaporudi nyumbani ukasome Petro wa kwanza sura ile ya 2 na mstari ule wa 9. Lakini kwambie tu katika kamstari kamoja pale ka mwisho kwamba tufahamu kwamba sisi ni watoto wa mfalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, na ndio maana tunazitangaza fadhili zake mahali pote anapotutuma. Katika somo lililokuwa liwe la Injili leo, nimeshangaa sana kwamba Yesu anawaambia wale wanafunzi, msifurahi kwa sababu pepo amewatii. Akasema huyu Yesu angekuwa anakuja leo, siku hizi kukiwa na kamuujiza kidogo watu wanafuraha eti. Lakini Yesu cha msingi sana sio swala la mtu amepona, mtu ametembea alikuwa kiwete, mtu ameona alikuwa kipofu. Kwake sio jambo la ajabu. In fact, hata mambo mengine yanayofanywa kupitia maombi hata hospitali wanaweza kufanya, lakini wasiloliweza hospitali ni kumtangazia mtu uzima wa milele ambao unatoka kwa Yesu peke yake. Hospitali wanaweza kukutangazia uhai ukawa na uhai, lakini uzima wa milele unatoka kwake mwenyewe. Yesu anawaambia katika somo lile tumelisikia hapa wote, msifurahi kwa sababu pepo amewatii, lakini furahini kwa sababu jina lako, jina langu limeandikwa mbinguni. Sitaki kuharibu sherehe yetu. Tufurahi kwa sababu ya miaka 60, sawa, lakini tufurahi zaidi kwamba jina la mimi mwimbaji, jina la mimi msharika, mimi mwanadayosisi ya Nendi tunaosherehekea miaka 60 ya kwaya limeandikwa mbinguni. Tusifurahi kwamba sisi wa kutoka DMP tumesafiri kuja mpaka Lushoto. Watu wanakwenda hata utalii, lakini tufurahi kwamba majina yetu yameandikwa mbinguni. Zumbena atogolwe.